Nikawaeleza watu wachache. Baada ya kuwaeleza kutokana na historia yake ya kabla hajaokoka, wakasema Nikieleza wewe unajua mtu akwambia amesemaje? Amepuuza, si ndio? Sababu hata mimi Ndoro nilipokuwa sijaokoka nilikuwa mnywaji wa pombe. Kwa hiyo watu wangeambiwa kwamba Ndoro atakuja kuwa afikie kiwango hiki kwamba nionekane na Mungu kwamba mimi ndio naweza nikapeleka ujumbe wa Mungu, watu wangesema itatokea wapi na yeye? Na ndivyo walikuwa wanasema. Lakini sasa hivi hata miaka 5 haijaisha, wamepata taarifa huyu ni askofu wa wilaya ya Njombe. Walipata taarifa ni mchungaji. Walipata taarifa karama ya Roho Mtakatifu inaanza kufanya kazi, watu wanapona, wanaombewa vipofu wanaona. Jamani, safari haijaanza? Si safari inaanza? Haya mengine mtayaona mbele. Muombeeni sana ili Mungu afanye kazi, azidi kuwa na roho ya unyenyekevu na utiifu mkubwa mbele za Mungu. Nikuambie kitu ambacho tunaenda kujifunza leo. Hapa niwashuhudie kidogo, tuingie kwenye somo. Na hiki ninachokisema leo naomba nikiseme kwa uzito ili muelewe hapa mko na mko na nani. Tangu nimekaa na huyu mwanangu mchungaji mpaka leo nina swali ambalo sijapata jibu la moja kwa moja. Nimepata jibu la asilimia chache. Nina swali linalouliza kwa Mungu, huyu ni nani? Nina swali linauliza kwa Mungu, huyu ni nani? Kwa nini ninauliza swali hili? Nilikuwa Morogoro. Nataka muelewe mko na nani. Nilikuwa nauliza huyu ni nani? Na leo nataka niwaachie swali hili, kila siku mtafute huyu tulioko naye ni nani? Na kama ni nani ndio mtajua mtakaje naye. Tunamuona tu ana miguu miwili na kichwa kimoja kama sisi. Mwongeaji sana, mwimbaji sana, changamfu sana. Tunaweza tukaishia hapa. Na usielewe huyu ni nani. Na wengi walipomuona Yohana Mbatizaji hawakujua ni nani. Na wengi waliomuona Yesu hawakujua ni nani. Wengi waliona manabii hawakujua ni nani. Lakini waliopata kuelewa ni nani walipata neema kubwa. Kwa sababu walijua sasa kwamba huyu ni nani na kwa nini nipo naye na kwa nini nimekutana naye na kwa nini anasema na mimi na sasa nifanye nini. Nilipokuwa pale Morogoro, mimi Mungu alinitokea. Mungu akasema na mimi. Sikiliza ushuhuda huu. Mungu akasema na mimi. Akaniambia, ninakutuma kusini mwa Tanzania na kuna kijana ambaye utampokea umfundishe. Na kijana huyu mimi nimemtakasa, atakuwa mtumishi wangu wa kimataifa. Nenda ukamlee. Kwa maana nyingine, sauti kuu nilitumwa kwa mtu mmoja, mengine yameongezwa na Mungu. Nilitumwa kwa mtu mmoja, nikawaelezea mwaka mmoja.